Nilikuwa pale najaribu kuangalia hadithi ya maisha yako niipatie jina gani. Mimi nafahamu kitu kimoja, hakuna urafiki kati ya fimbo na ng'ombe. Najua imekuuma sana baada ya Hanifa kutamka wazi kwamba umridhishi.
We nani amekwambia kama mimi nimetamkiwa maneno hayo?
Pole sana kijana wangu. Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Inawezekana nikawa nayajua vizuri sana maisha yako kuliko wewe mwenyewe. Naomba nikutafasirie neno la Hanifa aliposema kwamba umridhishi. Hanifa alivyotamka kwamba umridhishi hakuwa na maana kwamba ummiliki kimapenzi mpaka afike mwisho, la hasha.
Kwa kumbe alikuwa na maana gani njia hiyo?
Hapa alikuwa na maana kwamba haumpatii kipato ambacho kingeweza kumfanya yeye aoneshe ufahari mtaani, na ndio maana akawa anatembea na Kambona. Kambona baada ya kwenda jela kwa kesi ya bodaboda, leo hii Hanifa anatembea na Makungu na anadumu katika mapenzi na Makungu kwa sababu Makungu ana pesa za urithi wa nyumba yao ya Kigamboni.
Wewe ulishawahi kuwaona hata mara moja akiwa pamoja?
Tena wao ndo nimeona mara nyingi sana. Nimewaona mara nyingi sana Hanifa akiwa na Makungu kuliko wewe ukiwa na Hanifa baada ya wewe kufilisika.
Vipi? Mbona leo umekuja katika hali tofauti na siku zote? Isitoshe jana nashangaa ghafla tu kagaili kuchati na mimi. Nini tatizo?
Tumegombana na Kasoko na leo tumeachana rasmi.
Da. Pole sana. Na hapo ndo unaona umuhimu sasa wa kuwa na kidumu. Unajua kuishi na mwanaume asiyekuwa na hela ni sawa na kuishi na fenicha zako nyumbani.
Ni kweli, lakini naomba uwe upande wa faraja yangu kwa kipindi hiki kigumu kwangu.
Usijali. Kila kitu kitaenda sawa. Wewe hizo habari amekupa nani?
Hivi unajua kama dunia ina siri, si ndio? Dunia haina siri. Tena basi nikwambie, naomba uachane na Hanifa, vinginevyo utakuja kuujutia uhusiano wenu.
Kweli teknoloji inaharibu kabisa fasihi ya vijana wa sasa, kwa sababu sasa hivi wandawazimu hawajulikani wala wazimu hawajulikani. Utamuona kijana anaokota makopo alafu anaenda kununua nguo mbovu. Alafu akivaa ile nguo mbovu anajiita msafi. Sasa huyu atakopo ni msafi aliyevaa nguo mbovu. Ndio maana wazee wa sasa wanaomba kufa, kwa sababu tayari wameshagundua hii dunia si yao.
Wewe nini kwani? Ujue nitakuvuruga. Siletee habari zako za kichizichizi. Wewe hujui mtu nimetoka wapi, nimeamka vipi? Nitakuvuruga ujue.
Usiseme utanivuruga, sema utaniambukiza mvurugo, kwa sababu nina uhakika hata huko kazini uendako sidhani kama unaweza ukafanya kazi katika ustadi unaotakiwa, kwa sababu tayari wadai haki wameshagusa mtima wa dhuluma ya penzi.
Unamaanisha nini kusema wadai haki? Ina maana unajua kilichonivuruga?
Mimi naitwa Nabii Mswahili. Mimi ndo mtoto wa mwisho wa hayati Mzee Mswahili.
Unamaanisha nini kuniambia hivyo?
Vizuri sana. Mimi najua kila kitu kuhusiana na maisha yako, ndio maana nakupasha ukweli. Sasa nakupa mtihani. Nataka huu mtihani uende ukaufanye. Mimi nikiwa kama mwalimu nitakutafuta ili niusahishe mtihani huo.
Ni mtihani gani?
Katika maisha yako kuna vitu viwili inabidi uvizingatie. Kuna kupuliza ili wake na kupuliza ili ipoe. Sasa inatakiwa ufanye utafiti. Kwa sasa hivi, kutokana na mlolongo wa maisha yako, kipi unakifanya katika hivi viwili?
Ama kweli leo siku mbaya kwangu. Nisije nikapata ajali bure, acha tu nirudi nyumbani.
Ah, karibu.
Asante ndugu yangu.
Vipi bwana, mbona haupo katika hali yako ya kawaida?
Ndugu yangu, unajua najaribu kufikiria kitu gani cha kufanya, lakini nahofia jela nchi.
Una maana gani?
Sambile. Kiufupi nimeachana na Anifa.
We, bila kisa?